Una pesa, utapata pesa. Na sasa nakufungulia milango. Huu mwezi wa 9 nafungua mlango. Nafungua mlango wa fedha. Utafanya kazi na utapata pesa. Watakutafuta, hata hela za kwenda kuwatafuta tafuta. Watakutafuta, nishakuwekea mikono. Watakutafuta, utapata pesa ya kutosha. Sema amen, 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 amen. Yani wao wenyewe. Sikiliza, Mungu akitaka kukubariki wala tumii nguvu nyingi. Wacha kujihangaisha. Unajua mimi ni maskini, unajua kwetu sijui ni maskini. Sikiliza, kama wazazi wako walikuwa maskini hawakujua neema hii, wewe umejua. Kuanzia kwako Mungu anaenda kukuinua. Ninatengua, narudia tena, ninatengua manuizo na maneno ya kushushwa kwako, ninakupandisha juu na kuketisha na wafalme na kuketisha na wakuu na kuinua tena na kuketisha na wakuu na wafalme na kuketisha nao na kuketisha na wakuu na wafalme. Hao uliokaa nao ni wachache bado. Haleluya. Bado, bado, bado. Leo ni tarehe 1. Narudia tena, tarehe 1 mwezi wa 9. Wa 10. Kumbe tarehe 1 mwezi wa 10, sio 9. Ni 1 1. Moja moja, ukitoa sifuri inakuwa moja moja. Bwana akubariki sana. Nisikilize. Usiwaze swala la maisha. Waza kwa sababu unamtafuta Mungu. Kabisa. Iko siku. Unajua unakuja na vigari hapa, mtu anakuambia nina kigari, hujapata gari. Hujapata gari, Bwana akubariki. Hujapata gari. Kuna watu wanasema, yani pale magari hayapo, kwa hiyo mimi sio size yangu. Kwani haya ni manini haya? Anataka gari la milioni 200. Sikiliza. Pengine hilo gari la milioni 200 unalojitapia na ulipata kwa njia sio sahihi, inaweza ikawa kaburi. Ni heri ukaendesha gari ya milioni 20 au milioni 5 la kwako ambalo halina machozi ya damu. Sasa nawafungulia milango mwanze kupata magari mazuri. Sabato moja anasema pokea gari, pokea gari. Fanya kazi. Kwani kuna mtu anamwelekeza asifanye kazi? Utapata kazi, Mungu atafungua milango. Utapata kazi, utapata fedha, utajenga nyumba, utakuwa na biashara kubwa, utanunua gari zuri. Utapata. Sikiliza, mtu asije akakudanganya kwamba umeisha. Ni mawazo tu ya kwao. Sio wema wa zamani, ni wema mpya. Kwanza ulikuwa uitwi wema, ulikuwa unaitwa si wema. Sasa saizi ni nani? Wema. Utauona wema wa Bwana kwenye maisha yako. Bwana Mungu, nimekuja mbele zako.